Tutafanya kazi tubadilishe nchi yetu.
Safari ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto tangu kubuniwa kwa muungano wa Jubilee na baadaye chama cha Jubilee umezidi kukosolewa kwa mapana na marefu, huku semi za wawili hawa kisiasa zikizidi kukanganya wengi.
Mamilioni ya Wakenya.
Naibu wa rais akiwa ameshikilia kuwa yeye hajajitokeza kusema ni lazima awe kwenye debe la mwaka 2022 na Rais Uhuru Kenyatta kusema kuwa msimamo wake kwa sasa ni maendeleo. Kuibuka kwa makundi ya Tangatanga, Kieleweke, Embrace na Inua Mama, makundi kinzani yalianzisha tofauti za kindani na sasa inaonekana kuwa kila upande umeanza kubainisha wazi msimamo wake.
And if you fight deputy president, you are fighting us. Usifikiri deputy ana watu yake, sisi watu yake tuko hapa. Mwendelee kutusi naibu wa rais, lakini mjue we are marking you and we are profiling you.
Huwezi ukajua miaka 5 itakuwa namna gani. Huwezi ukajua na miaka 5, 10, unaweza kusema kwa mdomo lakini hujui kile kinakukula ni nini. Unajua mnapokaa na mtu hapo chini, ndio wewe mwenyewe unajua shida yake na ni mtu aina gani.
Swala hili likiwa limekolea kwenye mawazo ya wandani wakuu wa naibu wa rais na vilevile wale wanaunga mkono mwamkwano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara upinzani Raila Odinga, na huenda limeibua hisia za kukanganya hasa kutoka kwa viongozi wa kisiasa wa Bonde la Ufa na wenzao wa Mlima Kenya.
People in the Rift Valley, most of Rift Valley, and for sure I know about Uasin Gishu, when they woke up in the morning to go and vote in 2017, they were not waking up to go and vote for Uhuru Kenyatta. They were waking up to go and vote for Ruto, who was in partnership with Uhuru Kenyatta. And the same story can be said of Central Kenya. When people in Central Kenya woke up, people vote for the person that is closer to them that they know.
Uhuru is the one who brought Ruto to Mount Kenya. Uhuru is the one who told us Ruto is a good person. Uhuru has not unsaid it. If he is going to wake up in 2022 and say this is my preferred presidential candidate, well and good. If he says different, I can assure all the people who are walking around imagining that the ones who are campaigning for the deputy president right now, that if the president wakes up today and says he has a problem with the deputy, whatever support he has in Mount Kenya is going to disappear overnight.
Swala nyeti likiwa iwapo Uhuru Kenyatta wakati huo ukifika atamuunga mkono William Ruto au la.
Kuna siku rais ameniambia ati haungi mkono, na kama anataka kusema si aseme na mapema. Atangoja nini? Aseme na mapema. Kiti inapeanwa na Wanjiku.
Chama cha Jubilee hasa kikimulikwa hapa na migawanyiko ya ndani ikidhihirika kuwa maeneo makuu ya Rift Valley na Mlima Kenya kwa jumla huenda yatakuwa na mnato mkuu kwenye kudhihirisha ni vipi urithi wa Rais Uhuru Kenyatta utakavyoafikiwa iwapo hakutakuwepo na kura ya maamuzi. Anders Ihachi, K24, saa 1.